Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana MOZE Iyobo naye karusha bonge la dongo.
Mambo ni mazito sana. Mji una mambo mengi sana, kwambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Ndio hivi.
Kwa hiyo kwa hili dongo anamaanisha Kusah ni maskini au hana hela?
Sijajua hapo na maana gani? Anashindia mabumunda. Sijaelewa ana maana gani mabumunda.
Manini? Maana yake nini?
Ndo maandazi. Maandazi manini? Kwa ma cake yale. Ni hatari sana. Ni hatari sana.
Eh?
Mji una mambo haya. Huu mji una mambo ni hatari sana.
Eh.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kuenjoy tu show.
Alafu MOZE Iyobo yeye mandazi hayo anaswagilia mbali.
Kwamba chafu hata akatupilia mbali, asema nini mimi nile kitu kama hiki mimi, akachukua ka sini ka Serengeti kake hapo anajipiga mdogo mdogo, maisha yanaenda. Ni hatari sana.
MOZE Iyobo bwana kaposti hapa video ambayo inaonyesha akiwa anafanyaje? Akiwa anataka kula.
Anataka kula yani. Alikuwa amekaa tu mezani kwake pale.
Lakini mwisho wa siku anasema tuendelee na interview.
Sijui alikuwa na masia, sijui ana issue gani yani.
Lakini anaonyesha kuna mandazi alafu kuna pombe.
Kwa pembeni kuna akaonekani ka chupa ka Serengeti kwa pembeni. Kwa maana yake ile mandazi aliposhika hivi, akatupilia mbali, akavuta glass, akavuta chupa yake ya Serengeti ya akajianza kujipigia mdogo mdogo.
Akavuta pombe. Hii ni pombe. MOZE Iyobo bwana akaja akasema kwamba hakikisha kila inapofika usiku unapumzisha mwili na chui baridi. Kinywaji cha chui baridi, sio Serengeti.
Ni chui.
Chui baridi.
Vinywaji vingi.
Anasema hakikisha unapumzisha mwili na kinywa na chui baridi ili uchangamshe mwili na akili. Usile mandazi ukaziba choo.
Kwa hiyo leo nakula mandazi.
Si huyu mwamba.
Video inaonyesha Kusah anapiga mandazi.
Video inaonyesha Kusah anapiga mandazi.
Kwa hiyo ndo kanunua mandazi 2000 anagonga ya kutosha mengi kwenye mfuko, anasema kwamba mpaka yataisha yote haya, anapiga mdogo mdogo. Kwa hiyo ni vijembe juu ya vijembe. Jamani watu hawa, hata bifu walikuwa hawana, lakini ndio imetafutwa bifu
Labda huyu ni balozi wa chui baridi na chui bia.
Okay.
Nafikiri huyu ni balozi wa mandazi eti.
Itakuwa hivyo labda, itakuwa hivyo.
Wanaanza kupondeana makampuni yao.
Wanaanza kampuni kama utakuwa unakula mandazi mwisho wa siku choo kizibe, unaanza kuteseka. Huyo of course wake ni balozi wa hicho kinywaji.
Chui.
Yeah, wao ni sijajua sasa kwa upande wa Kusah, lakini hapo sababu mara nyingi sana waga ukienda kwa MOZE Iyobo utaona ana promote hicho kinywaji.
Kusah ni balozi wa mandazi.
Kwa hiyo yeye anakuambia hakikisha kabla hujalala unatumia kinywaji hicho, ili kuweka mambo sawa.
Uyasa kwamba ila MOZE jamani ni Mswahili mno. Au kinamuuma Aunty Ezekiel kuwa na Kusah ni?
Atakuwa anaumia. Atakuwa anaumia sababu najua kama alikuwa anampenda, japokuwa yeye anasema kwamba alitongozwa, lakini unaweza kutongozwa afu mwisho wa siku au ukampenda mtu aliyekutongoza. Yote yanawezekana.
Uyasa kwamba kwani MOZE Iyobo ni mzungu, si Mwafrika tu, Mswahili ama? Kwa sababu kwamba MOZE huyo kwa sababu kwamba mimi napendaga haya mambo mimi. Kwa sababu kwamba eti usile mandazi ukaziba choo. Kwa sababu kwamba sasa huyu MOZE analingia nini? Maana kama kweli penzi la penzi sio kwamba kama kweli penzi sio la maridhiano, wanatesana ili kushindana na waliopendana kwa hiari, yani ni uboya sana. Anasema huyu Cheusi Mangara, mzuieni jamani.
Okay, anashindana na watu ambao wamependana kwa hiari, alafu nyie mnataka kuonyeshea kwa sababu Kusah manake asingekuwa Ruby kuachana na Kusah, manake wasingekuja wakawa wote. Kwa hiyo watu wanahisi kama ni visasi, wana force na sisi tupendane ili tuweze kuwaumiza wale ambao wenyewe walipendana kwa hiari.
Lakini wale wenyewe wamependana kwa hiari.
Kwa hiari ya kwamba sio na Kusah na Ezekiel.
MOZE na nani? Aunty Ezekiel na Kusah.
Kwa hiyo wenyewe walitasema jamani, nimekuelewa, vipi fresh, lakini nyie mnafanya kama visasi. Yani watu na
Yes, ndio maana hata mimi nasema kwamba yani kama ni penzi kweli, yani litadumu, lakini kama ni makiki makiki tu ili kulipiza, yani kama ni penzi ambalo ndani yake kuna kisasi, hawatafika popote.
Okay. Kweli, kwa sababu watu unajua yani ni issue ambayo yani kukosana kwa ni vyepesi sana nyie. Kwa sababu hamkupe, yani mmefanya kama vitu wakomoe watu fulani wenyewe wajisikie vibaya. Yani kwamba wewe uliumia.
Kwa kifupi hampendani.
Wewe uliumizwa na Aunty Ezekiel kumbe amekuacha sana sana sana. Vipi wewe ulivyoachana na Kusah? Niliumia sana. Sasa tunafanyaje sasa sisi tuwakomeshe na sisi tu join, tuungane. Kwa hiyo tunatumia linki gani ya kujiunga kwenye group la WhatsApp? Hii hapo link na kutumia. Wakawa wamepatana.
Kwa hiyo wanataka kufanya kitu ambacho wanahisi kama vile wataumiza upande wa pili, kumbe hata hamna kabisa, kwa busy na wenyewe na mambo yao. Unajikuta nyewe ndio mnaumia, kiki na buma, alafu mnabaki tena pale pale, aibu inabaki kwenu mara mbili tena.
Da. Huyu mwingine sasa kwamba MOZE nilikuwa sijamuelewa, ila kwa sasa nimemuelewa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unateseka ukiwa wapi? Hawa na wao pia wamependana jamani.
Okay.
Yaani Ruby na MOZE. Kwa sababu kwamba yani niteswa na upumbavu, kumbe una akili wewe. Kwa sababu kwamba mimi sina akili jamani. 1 jumlisha 1 si ni 2.
Unataka akili gani tena sasa jamani?
Sasa kwamba walioanza kuteseka ni hao unaowatetea. Maana Ruby alimposti MOZE, huyo bi mkubwa akajibu kijembe. Walikuwa wanataka nini? Si wangekaa kimya tu? Mbona wenyewe walivyotambulishana hakuna aliyepiga kijembe mwenzie?
Okay, sure. Walikaa kimya. Ila of course Aunty Ezekiel alipanic na yeye. Na afu napenda haya mambo, kumbe kapanic, unajua zile. Kwa sababu yani yeye alipoona tu kamtakia afu Baba Kuki akasema, "Hey jamani, ni sasa ulikuwa wapi muda wote, ulikuwa wapi jamani sasa na wewe?" Afu akasema kama napenda haya mambo, sasa watu wakaamini kwamba amemgusa, ameumia, amejisikia vibaya, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo Steve ni wakati wake.
Yaani siku zote Siku zote unapotoka kwa mtu alafu yule mtu akaja akaonekana ana mtu.
Ame move on, amepata mtu mwingine, ujisikie vibaya.
Lazima hata MOZE Iyobo baada ya Aunty Ezekiel kwenda kwa Kusah lazima alipanic.
Kwa Alikuwa anaumia. Unajua wewe tunatamani mpenzi wako au ex wako aendelee kupigwa dolo, yani abaki hivyo hivyo, asiwe na mpenzi mwingine. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu, ya Mungu ni mengi sana.
Sasa kwamba natafuta mwanaume mrefu mweusi awe na ndevu na six packs. Twende photoshoot ni post ex wangu aone ili aumie niridhike.
Leta pesa. Tupo wengi sana wapiga vyuma, tumejaa. Sio six pack tu, mpaka 10 pack tunazo.
Kwa sababu kwamba kwani huyo chui anakunywa ana faida gani?
Nani? Okay, MOZE Iyobo. Anakunywa na faida gani? Sasa nakwambia unaburudisha mwili. Lakini mandazi yanaanzia ya itakuwa hawa ni huyu ni ambassador wa mandazi. Alafu mwingine ni kinywaji hicho, kwa sababu hata kipindi kile siku ile siku ambayo Aunty Ezekiel anapiga kijembe aliposti pia mtoto anakula andazi la aina hiyo na kusema kwamba si nini nini andazi la nani, akasema afu ndo akaweka ile caption yake nyingine. Inaonekana kweli mshikaji atakuwa ni balozi wa maandazi.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba bado nafuatilia haya mambo, kwa sababu kwamba yote ni kwa sababu ya kwa sababu kwamba kamaanisha Kusah ni balozi wa andazi da. Kwa sababu kwamba Juma Mbea wewe, kwa sababu kwamba mandazi ingekuwa ni mtu, kwamba mandazi ingekuwa ni mtu angepata kiki sana kuliko hata corona.
Ila basi tu kwa sababu ni vitu vidogo vidogo.
Andazi.